Watoto wa huyu watakuwa wake wa pili ama wataoa wanawake wa pili, sababu hiyo ndio mbegu. Utamuuliza, kwa nini wewe umetoka kwa ndoa? Hawezi kujibu, mtakosana. Lakini akiingia kwa ndoa ambao ni ya mwingine anatulia, sababu hiyo ndio mbegu ya mama. Ha? Huyu babake na mama, mbona unakasirika?
Alikuwa na mke mmoja.
Anakuudhi.
Sasa ukisema hivyo, huyu babake alikuwa na mke mmoja. Huyo niliyeko naye tuliyetengana, babake alikuwa na wake watano.
Na wewe
Kivipi?
wewe
Mimi sijakuelewa. Mimi vipi? Huyo si bado alifura?
wewe kwenu watu wako na ndoa wangapi?
Kwa upande wa baba au kwa
Pande zote, sababu ardhi na mbegu huleta mimea.
alikuwa na wake wawili. Baba alikuwa na mke mmoja.
Huko kwingine, huko ambao hutaki kusema. Baba wewe ni mwerevu. Sikia baba, okoa maisha yako kabla nywele nyeupe kuingia kwa mchanga, ukaacha watoto na mbegu isiyo nzuri wakiwa ardhini. Siku roho yako itawachungulia wakiteseka, utasema ningejua, sababu hautabadilisha chochote ukiwa kwenye mchanga. Roho yako inashuhudia na huwezi badilisha. Wajua mama yeye hapa amekasirika sababu miaka yote ameishi na wewe, hataki kutatizwa hapo, ni hasara. Anajiuliza naenda kwa nani sasa?
Ni kweli.
Yule ndugu kama angepata mtu wa kumwokoa angeishi maisha ya wazimu. Lakini wengine wameishi maisha ya wazimu ya ndoa mpaka hataki kutolewa. Anakwambia sasa nimekuwa mwenda wazimu mzee, unanitoa hapa nianze maisha gani? Ninawaacha na neno hili. Umepanda, mvua inanyesha, utavuna. Lakini watoto wako watapata injili hii kwa YouTube, watakuuliza kwa nini ulikataa kutuokoa wakati uliulizwa swali.
Naota njozi, niko natoka, alafu naenda mahali fulani, alafu napotea. Nakuta natangatanga kwenye mavibanda, njia ya kurudi nyumbani ni ngumu.
Ilianza kitambo.
Siku nyingi sana.
Leo hauko kwa nyumba yako, hauko kwa ndoa yako, hauko kwa maisha yako, umepotea. Na njia ndiyo hii na kuonyesha, na ni ngumu. Baba,
Nakusikia.
mzee yeyote aliye na mali na hana mbegu amebakisha kumsaidia, huyo ni mzee maskini. Yeyote aliye na pesa na mali yake hana mtoto wa kurithi nyota yake, huyo amekufa maskini. Tunza mtoto wako kwa gharama zote, utaishi ukiwa mzee mwenye hekima, sababu siku yaja tutakuwa wazee sote, tutaondoka. Anayekuita baby hatakuita tena, sura itakuwa hivi. Hakuna baby, hakuna honey, hakuna sweet, mgongo hivi. Figure 8 itakuwa figure 21. Ama ninawahubiri vibaya? Ninawahubiria vibaya? Wajua hiyo ndio injili yangu, mimi siwezi nikabadilisha. Huyu dada ananihitaji nimuongeleshe na anaangalia kamera, namwambia mwenye kamera, acha kunimulika. Okay, ngoja tukosane na huyu alafu turudi. Narudi tu.
Ama niwasaidie kwa pamoja. Wewe roho ya mauti na talaka. Wewe hauna kwako, wewe hauna, wewe hauna, wewe hauna, na huyu hana. Hao watu wanaishi siku moja labda kaburini ndoa itakuwa. Ha? Hakuna. Sababu kosa liko kwako. Nitakuja.
Niliolewa lakini nimeachi. Kamera.
Haina neno mama. Hata ukijificha uko kwa kamera tu. Hakuna haja ya kujificha. Kile ambacho amekataa si nimpe mtu mwingine. Hii dunia ni maisha ni mafupi. Utashtukia uko mrembo na hizi zimeanguka zenyewe. Oh. Na hii inakunjana. Na yule aliyekuwa anakuita baby amechukua baby mwingine. Karibu. Ah, hapana, nishatoka. Vile ulivyoachika ndivyo nimekuacha na mimi pia. Tuko maelfu ya watu, kwa hivyo nikija kwako kukuhoji, chukua nafasi hiyo utumie. Naongea tangu asubuhi mpaka saa hizi. Tumelipia vitu vyote kwa ajili yako. Hata jana nilihubiri na hata sikuchukua sadaka, mmenikumbusha nyinyi. Tumia muda huu, uache kuhangaika, maisha yako yabadilike kama yule kijana tu. Tumebakisha siku 3, tutakuwa tuko ndani ya gari tunarudi kwetu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi, mimi ni kweli sina mume. Mume wangu alifariki miaka 4 iliyopita. Na wapo ni watoto wangu. Nilikuwa naomba mtumishi unipe nyota ya biashara.
Ni sawa, nitakuombea nyota ya biashara, lakini kuna kitu nitafundisha. Uko na umri gani sasa?
Miaka 53.
Okay. Kuna njia nyingine shetani huvunja nao ndoa za watu, nitafundisha. Itasaidia mtu aliye tayari kuichukua. Amen. Walio tayari kuitwa baby kila siku, leo ni mwingine, kesho ni mwingine. Miaka yote unabadilisha, kwani ni nguo? Si hata wewe uone haya, jana alikuwa Njoroge, leo ni mwingine, leo kesho ni mwingine. Si mtu atakuuliza kwani wewe unavaliwa, wewe ni nguo? Na watoto wako utamwambia huyu ni nani na yule wa jana ni nani, wa last month alikuwa nani? Vitu vingine ukiangalia unasema tu hii ni aibu, na Mungu niponye nifanane na wenzangu. Umejenga leo ikaporomoka, ukajenga ikaporomoka. Si waulize waliojenga, nyinyi mlijengaje? Ardhi si ni moja tu. Kweli dadangu, saa zingine huwa nikiangalianga watu wananiambia pastor, please please usinimlike. Nakwambia siku moja utatamani hii kamera. Yaani dunia imekukataa, alafu waliokuita baby hawako tena, na sura imekataa. Wacha nihubiri, nikimaliza si nitavuka boda hapa naenda. Lakini wale waliopokea neno hili sitawabariki tu. Saa hizi nikiuliza hapa walio na testimony utaona aibu. Wengi sana. Siwajui, wao wananijua. Karibu mami. Nilikuwa nakufundisha kitu. Kuna watu ambao shetani aliwapiga, walitunza ndoa zao, lakini kwa sababu madhabahu ya kwao ni ya talaka na amekataa, sasa mmoja wao huuawa. Akishakufa huyu anabaki single milele, hakuna mtu anamuoa, na anafiliwa mapema akiwa mdogo. Tafakari hiyo. Umesema nikuombee nyota yako ing'ae.
Ndio mtumishi, mimi nafanya biashara, nina saluni, nauza na nguo. Mtaji wangu unapanda, unashuka chini, unakuwa zero kabisa.
Okay. Nitafundisha kitu ili ufanye, itakusaidia. Nitauliza mtu hapa kama ako na ushuhuda. Mahali unapeleka sadaka yako ndiyo ardhi yako ya utajiri, sio pesa yako. Nani ashawahi kwenda kwa mganga? Hakuna. Saini watakatifu.
Wanaoenda kwa mganga, akitaka kuoa anaenda kwa mganga kwanza ndio apate mke. Akitaka biashara anaenda kwa mganga kwanza, si ndio? Kwa sababu wanatolea madhabahu hayo. Ukienda kwa madhabahu ya Mungu, madhabahu iliyo na nguvu ndiyo inayokutajirisha, sio akili. Wako wengi wenye akili, lakini wajiuliza pesa ziko wapi? Mbona usongi? Madhabahu yako ndio inakutajirisha. Ukipata madhabahu mazuri nenda. Tutakuja kukutana ukiwa unahesabu pesa. Ngoja nikupe ushuhuda wa ndugu mwingine kutoka Kongo. Alikuja kwangu kanisani. Ako na afya, ni msomi wa sheria. Ako na afya. Unajua mtu ambaye ako na afya na ni mdogo, ako na kama miaka kama 38, 42. Akawa analia, alikuwa na bag kama hii. Nisaidie nayo kidogo. Akaniambia, Pastor, mimi nateseka, na alinitoa ng'ambo, kanisa letu iko eka 6 na akanitoa kule, akaniambia, Pastor, mimi nateseka, mimi nimesoma, sina pesa, kuna kitu kinaendelea. Nikamwambia leo nitakupa nyota uende ufanikiwe. Akaniambia mimi nimekuja kutoa dhabihu kwa hii madhabahu. Nimeona ukifundisha kwa TV nikiwa Kongo. Baada ya miezi kidogo kama 4 alirudi. Akaniambia, Pastor, dola zinanifuata. Sifuati pesa, dola zinanifuata. Na leo mimi ni wakili, ye ni wakili ya majaji, I don't know. Ananiambia, Pastor, serikali inanilipa. Waliniuliza na hii akili yote nilikuwa wapi? Nikamuuliza, na wewe uliwaambia? Akaniambia, Pastor, niliwaambia niko hapa, nimeapply kazi hamuniajiri. Ananiambia saa hii mimi niko na pesa, nimepanda ndege nikija hapa. Madhabahu yako ndio inakutajirisha. Asante. Mami, kwanza upone na uishi. Jameni, upone na uishi. Unaweza kuja kuniambia kijana wako na ukakufia pale.
Amina baba.
Usifikirie kwa sababu hauhisi kuugua hauna mauti.
Amina baba.
Naomba usikilize kile nakwambia kabla kile hujaniambia.
Amina.
Kuna binti moja aliniambia mimi sizai, nikamwambia hata ukishika mimba bwanako atakuacha, sababu hii kilichokufunga usizae ni talaka. Akaniambia, Pastor, tafadhali niombee, nikishika mimba tu bwanangu atanioa. Amekataa kupeleka mahari. Nikamwambia nataka utest unabii wangu. Nikamwombea, akaenda akashika mimba. Akiwa na mtoto wa miezi mingapi? Alipigwa akatupwa nje. Akaniambia sasa ameniacha. Nikamuuliza, nilikwambia nini? Unaona kwa nje, mimi naona na macho ya ndani. Mimi nakuongelesha, unakufa lini mama? Ndoa una na una uhai. Unakufa lini?
Ni kweli baba. Niombee baba.
Sababu umebeba hawa na hawa ni uzao wako, si ndio?
Ni kweli baba.
Si wametoa kwako.
Ni kweli baba.
Wewe ukiponya mizizi ya miti, mti yenyewe itanawiri.
Asante baba.
Lakini ukitibu matawi na imeoza kwenye mizizi, si itaanguka tu.
Ni kweli baba.
Wacha upone wewe, hawa wote watafunguliwa.
Amina baba.
Asante. Mami, wewe nilikutabiria na hata nikakwambia umefunguliwa. Usijali. Asante. Wewe hujakuja Mombasa wewe?
Hapana.
Ni nini?
Kakaangu alafu ana watoto wake, ni mlevi sana, ni fundi makenika mzuri sana, lakini ni mnywa pombe. Yaani akipata tu hela ni kwenye pombe ndio huja kulipa.
Hata ukiangalia hapa hauoni roho ya pombe.
Na
Lakini hauna uwezo wa kuona, si ndio? Ni sawa.
Afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nani?
Mama,
Na huyu?
baba.
Tatizo ni?
Babangu anasumbuliwa na kisukari.
Ha?
Baba anasumbuliwa na sukari na pressure.
Uko na miaka mingapi?
30.
Okay, tunaweza ongea. Huyu anaota ndoto mbaya mama, inamletea baba tatizo. Najua ni hesabu ngumu sana ambayo nimekupigia. Anaota ndoto mbaya inaletea huyu mzee. Nataka nimuombee aishi, hayuko.
Amina.
Umemwacha wapi?
Yupo, aliniambia anakuja.
Hayuko huyo. Umesema yuko?
Nyuma. Watakuwa kule nyuma.
Ni nani wako?
Ni babangu mdogo.
Hayuko.
Pasta, naomba umuombee Ili aishi.
Ili aishi. Sababu kwa hesabu ya kiroho hayuko.
Pasta, naomba utuombee.
Nitawaombea. Alafu huyu anaishi peke yake na ako na umri wa kuolewa. Ama hutaki kuniambia ukweli? Hakuna mwanamke ako na hii, ako na ndoa yake. Tafuta. Labda ni mpango wa kando. Hii ni certificate ya single women. I tell you the truth.
Sawa mtumishi.
Ni nzuri sana. Inavutia wanaume, haivutii ndoa. Vile nilivyovaa ni roho iliyoko ndani yangu imenifanya hivyo. Unaelewa? Jana kuchukulia kama mtoto wangu. You are very innocent. Babako ataishi naye umefunguliwa tu.
Amina mtumishi, asante.
God bless you. Haina neno. Ninyi nimetoka huko. Niliwapa nafasi mkatumia vibaya. Mimi hakuna kitu nitakudanganya, nitakwambia ukweli. Hata ukikataa nitakwambia ukweli. Utabaki na ukweli wako, lakini ukweli wangu mimi siwachi. Na sitakuficha, nitakwambia tu ukweli. Nikichoka naambianga watu mimi nimechoka. Nikiwa sijana niwaambia nitafanya ibada hii, nafanya tu na moyo wangu sana. Baba, unataka nini?
Mimi nilikuwa natamani tu kujua kusudi la Mungu na kwenye maisha yangu na nyota pia ya ndoa, ya biashara.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya biashara. Lakini nimekuwa muoga sana. Naweza nikawa na mtaji lakini naogopa kupoteza.
Nimesema ni sijawahi ona mtu aliye na rasta ako na ndoa. Mke wako ako wapi?
Mke wangu tuliachana. Lakini pia nimekuwa na, yani mara nyingi napata mwanamke lakini unakuta tayari alitoka kwenye ndoa au labda alishakuwa na mahusiano na mtu mwingine.
Wewe unataka msafi na wewe ushatoka kwa ndoa.
Ndio, hata huyo niliyeachana naye nilimkuta tayari alikuwa na mtu.
Leo nitabadilisha roho yako na utanyoa hiyo na utaoa kwa heshima.
Amina.
Nitabadilisha roho yako, nitatoa hiyo hiyo, nitaweka nyingine. Mami, uishi. Uishi. Unavumilia tu lakini afya hakuna.
Ndio.
Uishi kwa jina la Yesu Kristo.
Amina mtumishi.
Uishi. Ndoto mbaya ziishe kwako.
Hutaki kuongea lakini maisha yako naijua hivi. Wana nini mama?
Huyu ni mume wangu, ameondoka miaka 4 iliyoisha. Yupo Iringa, lakini hataki kurudi nyumbani.
Kwa nini?
Aliondoka, alienda kibiashara, alikuwa ameajiriwa, lakini baadaye alipoteza zile pesa
Pesa za
za bosi wake.
unataka mumeo ama unataka ajira yake?
Namtaka mume wangu.
Ukombolewe na iwe jinsi ulivyoomba kwa jina la Yesu Kristo.
Amina mtumishi.
Nani amewapanga hivi? Mko na kilio cha huyu hivi. Mko na kilio cha huyu. Jinsi alivyokombolewa na mkombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Ama nimedanganya? Nimedanganya kweli? Hapana. Situpone tu. Hii neema kuna wengine wameikataa kule. Muichukue na muchukue zaidi. Haina neno. Hili neno liko hai. Yesu hakusema mikono yangu iko hai. Anasema neno langu liko. Neno litakuweka huru. Hiyo ndio maana saa zingine naamua nafundisha tu. Nafundisha tu hata kama uwanja huu unajaa wote mimi nafundisha. Sababu ukijua ukweli, ukweli utakuweka. Ndio hatari iliyoko kwamba niko na neema ya uponyaji na ukombozi. Mahali kuna neema ya uponyaji na ukombozi, kama hakuna mafundisho watu hupotea. Sababu watategemea zile nguvu za Mungu bila ukweli wa neno. Hiyo ndio maana nafundisha, nahubiri, nafanya uinjilisti, natabiri, nakwambia ukweli na nafundisha tena. Wanaokosea pia nawakemea vile. Minani amewapanga hivi kutokea kule mpaka mnaishi peke yenu na mmepangwa hivi. Mkombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Asante, tumpe Yesu makofi mazuri. Nani mtoto wa nani? Mtoto umekuja na nani? Umekuja na bibi? Ako wapi?
Yupo pale mbele.
Unafanya vibaya shuleni wajua?
Ndio.
Nimekufungua, nenda upite. Mama, uishi. Stroke haitakupata.
Amina.
Uishi kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Upate mtoto. Hauna mtoto?
Kabisa.
Mzee yuko?
Ndio.
Nenda uniletee wajukuu. Hiyo ndio kitu rahisi zaidi. Kuna mtu anataka watoto. Ufikirie kwanza kabla hujanijibu. Kwa hii madhabahu kuna watoto ukiitisha wanaweza kuja mpaka ukawafukuza. Nimekubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nipite hapa. Huyu dadangu anapiga hesabu mpaka zimefika 10. Unaweza kuongea wewe mwenyewe bila mimi kuongea. Wacha nipeane neema ya hii kwa mwingine. Kuna mahali pengine Yesu alienda akaponya mtu mwenda wazimu, wakamwangalia wakamwambia ondoka hapa. Wakamwambia Yesu Kristo ondoka hapa. Yule mtu akamwambia Yesu naenda na wewe. Yesu akamwambia hapana, nenda ukahubiri habari njema. Alihubiri Kwa miji 10 tu mmoja aliyekuwa na wazimu. Baba, God bless you so much.
Amina.
Ndoto zako si nzuri na kufanya una pesa. Nimekufungua na nimekubariki.
Amen.
Shida gani? Nimeamua tu kubariki hata wale ambao baba uishi. Hiyo imefunika kila kitu pamoja na afya yako. Uishi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Karibu baba. Oh, saa ndio hiyo imeenda.
Asante, asante.
Kwani ilianza saa ngapi?
Mina shida yangu kubwa, kwanza niliacha kazi mwenyewe. Nilikuwa ni askari. Niliacha kazi mwenyewe. Basi nikaona ni amani kukaa bila kazi. Nilikuwa nakwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Basi kwa hiyo niliona ni sahihi sana.
Ukaamua ache.
Nikaamua kuacha. Lakini pia nilikuwa nafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ilitokea shida ofisini na mambo mengine mengi ambapo nilikwazika mwenyewe, nikaamua kuondoka.
Sasa hivi ukiacha kazi unaishi vipi?
Nikawa nafanya shughuli zangu tu mbalimbali na kama biashara na mambo mengine.
Na hivi sasa umefanikiwa?
Hapana.
Ni mama
Mama yangu mzazi.
Pombe.
pombe. Na babake ako wapi?
Yupo, tuna miaka 53 ya ndoa na tumefanya jubilei.
Mmefanya jubilee. Na kijana wako ako na ndoa?
Kijana wangu wengine wana ndoa, huyu hana.
Na mmefanya jubilee. Uko na watoto wangapi mama?
10.
Wangapi wameoa na kuolewa na wangapi hawana?
Watatu wa kike, wa kiume wako 7. Hawa wengine walikuwa wamefunga ndoa wameachana na wake zao.
Sababu hauna ndoa.
Mimi sina ndoa.
Acha niongee na mamangu kwanza. Na mamangu nikiwa na ndugu yangu. Mama,
Be.
hauna
Sina. Naomba basi nisaidie.
kabisa. Na wewe umekuwa mwerevu kivipi mama?
Ndio hivyo.
Leo maisha yako ya ndoa yapone na watoto wako warudi kwa ndoa yao wote.
Amina, amina.
Hekima ulio nayo ni ya hali ya juu. Sijaona pia nianze kuoji watu hapa. Unafahamu sana kilichokuleta. Umeponea hapa. Usijali. Umeponea. Leo nimekutana na mtu aliyenishinda akili. Huyu mama ako na akili. Sijui vile amepata huo ufahamu. Sababu sikudanganyi. Kuna magari pale wamesimamisha, lakini anatamani hata hiyo gari ingegonga kitu akufe dunia ishe. Hayuko, lakini ako ndani ya gari. Aliye nje anasema nani ako na gari nzuri. Mtanielewa. Lakini kwa maneno ya hekima ya mama, hata kama nimechoka, umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Mama, umeniishi. Wewe umeniishi. Asante sana mama.
Amina.
Asante.
Nashukuru.
Nenda kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante, amina, amina.
Una miaka kwa ndoa 50 na ngapi? Na tatu. Lakini hakuna.
Mama akaangalia akasema, nisaidie. Mama, utaniruhusu nikuongeleshe? Kabisa.
Ndio.
Maishani mwako wa usichana mpaka leo hii wewe ni mama, wewe ni mtalii tu. Hauna maisha.
Sija sana,
Nimeongea kwa mafumbo. Ukiniambia hujaelewa, tik.
sijakuelewa na kesi nayo maisha.
Umeishi maisha kiutalii, yani yeye tangia kuzaliwa dunia hii anaonanga vitu tu. Ile ni maisha, ile ni ndoa ya yule, maisha yule, yule anajenga mpaka leo kwa mama anazeeka, lakini bado maisha ni ya kitalii tu. Hakuna kitu amejenga yeye msingi wake, hakuna. Waishi na nani mama?
Nisaidie.
Waishi na nani?
Naishi na mume wangu wa ujana wangu na sijawahi kutengana naye kabisa.
Kabisa. Hata yule hajawahi tengana na wake. Wewe wako ni wa miaka mingapi?
Nimeolewa tangu mwaka 1987,
Mpaka leo ni miaka 30 na ngapi? Piga.
34, 36, Ndio.
Na sita.
Nakataa katika jina la Yesu.
Ni utalii tu unatalii.
Mtumishi wa Mungu, kwa lipi? Naomba nilifunulie, manake naishi na
Umeolewa miaka hii yote, lakini umeishi kama msichana miaka hiyo yote.
ndio. Nifungue pale ambapo pano kasoro.
Umeolewa miaka yote kiheshima, lakini ukaishi kama msichana miaka yote, na siku zinasonga.
Nifungue.
Ninatamani neema hii ambayo Kristo anapeana iwe ya mtu leo na imsaidie kwa jina la Yesu Kristo. Baba, upone. Pone kwa jina la Yesu Kristo. Na wewe pia uishi kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya ziishe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufungue uwe tajiri, umaskini ukae mbali na wewe. God bless you so much. Wewe upone, afya ni mbaya. Unajua afya yako ni mbaya? Upone kwa jina la Yesu Kristo. Mami, hautakufa, utaishi. Huo ugonjwa upotee milele kwa jina la Yesu Kristo. Mami, keti, keti. Keti tu. Ha? Nini? 5.
Eh.
Nenda uishi.
Hospitalini nimeambiwa juzi nina damu 5.
Huyu ni mgonjwa. Amen. Asante, nisaidie upande huu. Area. Mami, usilie, utaishi. Utaishi. Sikuja hapa kwa ajili ya raha, nilikuja kwa ajili ya kupeana uhai ile ambayo Yesu Kristo amenipa. Isaidie mtu. Naomba mnihukumu kwa yale mnayoona. Judge me from what you see. Amen. Mtu asikwambie habari za Ezekiel, kwa yale unayoona unihukumu. Mwanangu, ubarikiwe. Ndoto zako ni mbaya, alafu uko zero. Ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Haina neno. Hivi sasa yatupasa tuingie kwa chapter ya ukombozi. Nimemaliza mama. Ni sawa, nitaombea watu, nitaombea watu. Nitaombea. Ugonjwa gani mama?
Sukari na presha, na nimekuwa na mikosi ya kuvunjika mguu mara mbili.
Nataka niombee watu wapone sasa hivi na wakombolewe. Hiyo ndio nataka. Ni nani huyu?
Mtoto wa binamu yangu anapata wachumba, haolewi.
Huyu ako na degree ya talaka, hakuna ndoa.
Mama yake yuko hapa hapa, yuko kwenye mkutano huu.
Ako wapi?
Hawa njoo.
Ndio maana nimetoka kule kuja huku. Huyu ako na degree ya talaka, lakini pia ako na degree ya wachumba,
Na mimi nina matatizo.
ya ugonjwa, hauna afya.
Amina.
Uishi.
Sina hata mume.
Alafu unafuatwa na huyu pia hana. Hauna. Sufuria ni sufuria, hata kama imetoboka ni sufuria. Inapika kitu. Lakini si ni sufuria. Utaita ni sufuria mbaya, si ni sufuria tu. Unataka nani? Nani?
Nataka barua yangu nione nilivyo.
Amesema anataka nini?
Yaani umwambie mambo yake.
Oh, anataka kujifahamu. Wewe ni maskini wa heshima. Mtu wa kujiheshimu lakini maishani mwake ni umaskini. Baba, nimekubariki leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Hiyo mic iko sawa? Mamake yako wapi?
Pastor, nibariki na mimi.
Mama yake ndo huyu baba.
Mama,
Mama yake weje yake.
unajua jambo la kwanza, afya yako ni mbaya.
Kabisa baba.
Unafahamu?
Ndio.
Upone. Jambo la pili, babake huyu mtoto wako wapi?
Amina. Ndio. Huyo hapa.
Mnaishi naye?
Ni tulikuwa tunaishi hapo juzi, nikawa naumwa, katokea matatizo, ikabidi niende niko kwetu.
Alafu mkafanya ulienda kwenu.
Ndio kwenda kutunzwa, kwenda kutibiwa.
Yatakana nani atunze mwenzake? Ni mume atunze mke ama mke akiwa mgonjwa anaenda kwao? Huwa mkioana mnakula kiapo, nitakupenda, nitakutunza katika ubaya na katika mema hadi kifo kifanye nini? Kwa nini mkaachana mama?
Nilienda baada ya kuona kwamba sina msaada wa kutunzwa, nikabidi niende nyumbani, ndugu zangu wakaenda kunitunza, kunipeleka hospitali na dawa.
Ah, mama.
Ndio.
Hapana, hiyo ni permit ambayo inafunga huyu mtoto. Rudi kwa ndoa yako, uishi huko.
Amina.
Binti huyu aolewe kwa heshima.
Amina. Afu baba pombe, anakunywa pombe sana mume wangu.
Nani? Ulitoroka pombe, ulitoroka kukosa kutunzwa?
Si pombe.
Ulitoroka nini?
Alikuwa ananiambia tu hapa huna kwako, nenda katafute kwako. Sana mimi naumwa, ikabidi niondoke. Ananifukuza kila wakati akiniambia huna kwako hapa, nenda katafute kwako.
Sawa mama.
Ndio baba.
Nikikuombea, nikimfungua utarudi?
Nitaenda baba, si nyumbani kwangu.
Asante.
Na huyu ni kijana wangu baba.
Usiongee.
Ameoa mwanamke huyo, ameachana naye, ameenda kuoa mwanamke mwingine.
Hapana, huyo kijana wako ni mjanja. Anadanganya mke wake.
Wangu anasoma, yuko chuo. Anasoma kwa shida sana.
Haina neno mama. Nimekamilisha kazi ambayo nilikuwa nifanye kwako.
Asante baba.
God bless you so much.
Asante.
Shida gani baba?
Maisha yaendi.
Baba, unakufa lini wewe? Hauna uhai.
Sijui.
Unaweza ondoka wakati wowote. Hata kahoma kadogo hivi. Uishi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Niombe na mimi bado nimekuja kwa tatizo ambalo limenileta hapa. Mimi nilikuwa nafanya biashara na mtoto wa mjomba wangu mwaka wa 92. Niliamka usiku siku moja nikakuta ameshika kidole gumba. Alafu mimi naongea kama cherehani. Kutokea hapo mimi shilingi sijaiona, na ikionekana ni ile ya kula, hamna kitu chochote.
Nani alikushika Kidole cha gumba.
Ni mjomba wangu.
Na wewe ukiamuka unaongea kama cherehani.
Nilijikuta naongea, nikajijua naongea, nikamuuliza imekuwaje umenishika mimi naongea wakati nimelala?
Akasemaje?
Alicheka akaniambia, hamna shida bana. Nikamwambia mbona nakueleza mambo ambayo nimestukia, nimeongea sasa hivi.
Hiyo ni mwaka gani?
92 mpaka leo niko zero.
Mpaka leo uko zero. Umekuwa mzee bila chochote.
Ni ile akula tu na familia wapate kuishi.
Dunia hii watu wanajua kuchukua nyota, wanakuachia mwili hapo. Nimekurudishia uzeeni kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nini?
Na shida.
Shida gani?
Ndoa yangu ina shida baba, nimepata shida kwenye ndoa.
Au ongei kwa sauti sababu si nasikia zile vyombo kule.
Nasema nimepata shida kwenye ndoa. Ndoa yangu tulipozaa mtoto wa kwanza, wa pili, mwanamke alivyokuwa na mimba ya miezi 8 hivi, akaanza ugomvi, kero ikaanza hapo hapo. Sasa usiku nilivyoangalia sasa kuna mtu ni kama amemchoma mkuki, alafu nyoka akaning'ata hapa kidole gumba.
Unajua maana ya hiyo?
Sijui
Magonjwa.
ni kweli, yani afya yangu hata sio nzuri, na nguo kama zaidi ya 100 siwezi kuvaa, nikivaa roho inaenda mbio, alafu kichwa inauma, yani inauma kabisa.
Tutapona sote katika uwanja huu kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja ngoja. Wale wanafanya maandamano wanafanya maandamano kwa nini? Tanzania huwa hakuna maandamano. Mami, unaenda wapi? Umetoka wapi? Rudi kule mali. Turudi kule uliketi. Naja huko. Twende. Mwache pastor. Mwache. Twende. Twende. Twende mahali ulikuwa umeketi. Twende mahali ulikuwa umeketi mama. Naja baba. Twende. Sina kufuata. Ni sawa mami, wacha nimsikilize huyu. Bado tuko na siku tatu tukitumia vizuri. Bora tu tuingie mapema. Tukiingia mapema, hata mkitaka saa 2 nitaanza. Ni sawa, lakini sababu wewe unasema nikusikize, wewe umekuja saa 5 huku. Wacha nimsikize yule ako na kesi.
Nimetoka.
Mami, si uweke mtoto akae. Kwani mlikuwa mmemtuma? Ni sawa, ni sawa. Mlikuwa mmemtuma huyu. Ni sawa, tutaongea, tutaongea. Kila mmoja baada ya mwingine tutaongea. Sihami leo na wachungaji wako hapa. Ama huko pia? Haya. Wacha nimalize hii kesi.
Mchungaji,
Nitaanza mimi ama utaanza?
naomba tu hata uanze.
Ha?
Uanze tu.
Alafu wewe umalizie.
Amina.
Mimi nitaanza na mwisho. Unakufa siku gani? Sababu hauna uhai kabisa.
Ni kweli nimekuwa nikijiombea nife kwa sababu nimeolewa na mchawi mwaka 19.
Sisikii sauti.
Anasema hivi, ni kweli nimekuwa nikijiombea nife kwa sababu naumwa tangu mwaka jana mwezi wa 9.
Nani mchawi?
Ni mume na familia nzima inaniua.
Unajuaje ni mchawi?
Nimejua kupitia maombi.
Nani amekwambia?
Roho Mtakatifu amenionyesha nilikuwa naumwa muda mrefu, sijui kitu gani kinanisumbua.
Alafu Roho akasemaje?
Kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa nawaona watu ambao wananifanyia hivyo vitu, sema nilichokosea kuwaambia mwilini. Kwa hiyo nimekuwa nikiumwa magonjwa ya kichaa.
Na naota ndoto mbaya bado kwamba najinyea, nitakuwa kichaa.
Nakuuliza, huu ni mumeo?
Huyo wa juu ni mimi na mume wangu, wa chini ni mdogo wangu na mume wake, naye ndoa zimekufa.
Bwanako si mchawi. Mume wako ni mtu mzuri sana, si mchawi kabisa. Hata huyu ndugu yake si mchawi. Familia hii haina uchawi. Kuna mambo mawili nimekufanyia, either nimekuvunja moyo ama nimekusaidia ukajua ukweli. Mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja lakini hamna mahusiano, na kila siku naota tumevuliwa pete.
Umevuliwa pete. Unaota umevuliwa pete wewe.
Na kuna muda mwingine mume wangu analala chini.
Anakuacha?
Anahama kwenye godoro.
Anahama. Sababu wewe humpendi mumeo na hauna hisia za ndoa.
Na magonjwa mchungaji.
Mbona umehamia kwa magonjwa na tulianzia kwa ndoa? Ulianza haya mambo tukamilishe tu. Sababu tunaweza kushtaki mtu ambaye ako innocent kabisa. Wewe humtaki mumeo na hutaki kumkaribia kabisa, sababu shetani amekupiga. Ile ambao wanafundisha naitanga spiritual husband. Ukishaota umevuliwa pete, hizi huwa ni vitu bure sana. Kama hii nimevaa hizi ni za kuambia wale wanaoona kwa macho ya nje nimeolewa. Mimi ikiwa niko na roho ya uzinzi, hata nikioa sintazini tu. Hii inazuia mtu kuzini. Si wanaume na wanawake wanazini tu na wako na hizi pete. Lakini ile pete unayoota ndiye pete ya kiroho. Mwanadamu ni roho. Ikishatolewa tu umebaki ni mkebe tu, box. Sasa pamoja na kulisha vyakula vya kiroho hana afya. Na kwa sababu hataki mumewe na hataki hata amkaribie, ndio maana mzee huhamia kwa godoro huko, hataki. Shetani alimpiga huyu akaolewa na spiritual husband. Sasa hakuna ndoa, yule mwanaume anateseka. Na wale waliomwambia huyu bwanako ni mchawi, sasa ndio wamemvunjia ndoa kabisa. Kila nabii wa uongo aondolewe kwenye mamlaka, sababu anavunja ndoa za watu wengi bure. Mimi huyu mwanaume simjui, namuona hapa, lakini namjua kiroho. Mwanangu, rudi kwa ndoa yako, mumeo ni msafi.
Naomba nisaidie kuponya na hiyo ndoa ya mdogo wangu.
Umefunga mdomo sasa, siwezi kusema.
Naomba nisaidie kuponya hiyo ndoa ya mdogo wangu.
Na yako?
Zote mbili.
Asante. Ndoa zenu zipone kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini nitakwambia mahali matatizo yako. Huyu binti hana ndoa huyu. Ako na roho ya talaka na huyu. So huyu binti na dadake ambao ni wewe na dadako mumekombolewa leo kwa jina la Yesu Kristo. Ni vyema mtu kujijua, unaweza kushtaki mtu mwingine bure tu. Mimi nimeoa mke wangu hakuwa na tatizo, lakini kwetu mamangu alikuwa na shida ya tumbo, dada zangu wawili shida ya tumbo, ndugu yangu mke wake amekufa akiwa na shida ya tumbo, nikaoa mke wangu akawa na shida ya tumbo. Ametoa kwao ama kwetu? Kwetu. Huwezi mlaumu mke wako ati yuko na shida ya tumbo.
Ukijijua utajitibu kwa Yesu Kristo. Usipojijua. Sasa waombezi wameacha maombi, wananisikiliza, wanasikiza injili. Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuelewane. Kuna watu wanasubiri kupona sahi. Kando na kukuongelesha katika unabii na kukushauri, kuna watu tusipoomba hawatapona. Ni lazima tuombe sahi wapone. Kama huyu mamangu hapa, tusipoomba hatapona. Ni lazima tuombe apone. Ni wako. Mbona unamfungua? Hakuna shida.
Hana shida ila hapendi kula.
Apendi kula.
Eh, mi napenda kula sana
Wewe wapenda kula? Unapenda kula sana.
sana.
Sasa si anaona ako na afya njema, akikula sana atakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali, si kwa ubaya, lakini hamtanikasirikia. Wadada, kwani skati zina nini na waona na malongi? Longi hizi zimewabana, zitafanya mtapendwa na watu ambao si mabwana zenu. Inaleta roho ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ushamba, naona basi Pastor Sarah ni mshamba mkubwa, lakini nampenda hivyo. Mimi nawafundisha vitu vitakavyowasaidia, lakini uamuzi ni wenu. Anayepokea neno hili linamsaidia, aliyeikataa pia ni neno tu limepita. Wajua, anayeweka solar panels anashika juu ile miale ya moto, inamsaidia kwa nyumba usiku. Aliyetoka nje anaota joto, pia ni sawa. Naomba kwa ibada hii usiote joto, utumie huu moto ukusaidie hata baada ya ibada. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Sasa huyu Mkenya ameleta uchokozi hapa. Amekuja akadunga bendera yake hapa. Mmetoka wapi nyinyi? Mmetoka wapi? Ha?
Mimi nimetoka Bukoba.
Nani amekuja na hii?
Mimi nimekuja nayo. Nimechukua hapa waga, mimi nakufuatilia kwenye TV na kupenda sana, wewe ni rafiki yangu kwenye TV. Sasa nimetoka Bukoba nije angalau hapa nikuone, baadaye nikifuatilia nikijaliwa nije Kenya.
Nani ametoka mbali? Kigoma ni mbali.
Kigoma unapita, yani ukifika Kigoma mwisho wa reli kuna kijiji kinaitwa Kasulu.
Kwani
Kasulu baba ni mbali, Dodoma, Morogoro, kokote unapita, watu wanakufuatilia kwa TV, wanahitaji msaada.
nataka tupone sote saa hii kwa jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni. Ninaomba nifike pale kwanza. Na kwa heshima sana ninaomba nifike pale. Sawa. Wewe Mungu ashakubariki. Ha? Unalia nini mama?
Mume wangu ameondoka,
Ameenda wapi?
sijui kwa sababu nimechelewa kuzaa.
Naomba tukae chini. Naomba tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali. Niwaulize swali. Huyu mwanangu hajaniongelesha. Uko na hakika nikituma roho ya uponyaji hawezi pona? Atapona. We tulia, utapona hata ukikasirika. Ile mic yangu iko wapi? Ha? Unalilia sadaka. Mnataka kutoa sadaka? Nitawapa nafasi. Mapacha wangapi? Wawili wawili.
Wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume.
Kwa pamoja.
Ndio Pastor.
Nenda uzae.
Amen.
Nakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Watu wa Mungu, hakuna mtu aliumbiwa wheelchair. Na hakuna mtu anapenda kuishi kwa wheelchair. Kila mmoja anatamani kutembea mwenyewe. Dakika chache zijazo Yesu atapitia hapa akiponya watu. Naomba tukae please, tukae sote. Wakati wa maombi nguvu zitakuvaa. Amuka na uishi saa hiyo. Usisubiri, sababu kuna wale wataachana hizi wheelchairs saa hizi tu. Tuko na hizi wheelchairs kanisani kwetu, sijui ziko ngapi. Yesu aliponya watu wakainuka, wakatembea, wakaziacha. Kuna mwingine alikuwa na kama hii mahali huyu pastor anahubiri, aliiacha last month, akaacha gari ya gurudumu kama hii. Wakati wa maombi nguvu zitakuvaa na uamuke na uishi. Mami, umekaa na hii kwa muda gani?
Na miaka 15 sasa.
Ukiwa na hii
Mara nyingi sasa hivi siwezi hata kunyanyuka. Yaani hii nimeletewa tu kwa ajili ya kukaa. Sio kwa sababu, sio kwamba naitumia. Mimi niko siwezi.
huwezi kunyanyuka.
Yaani mpaka ninyanyuliwe, niko kitandani.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Mama, walikwambia ni ugonjwa gani?
Waliniambia ni baridi ya yabisi.
Diabetes,
Ugonjwa wa mifupa.
ugonjwa wa mifupa.
Dawa kila siku.
Angalia, Yesu amesema inuka. Mama, usisukume kiti. Kuna nasa hapa, sitaki asukume kiti. Mwamshe huyu mama, mwamshe huyu mama. Amka mama, uishi na usimame kwa miguu yako mwenyewe bila kusaidiwa na mtu. In Jesus name.
Simama. Hiyo ndio ilikuwa ngumu zaidi. Ilikuwa jambo ngumu zaidi. Yesu anataka kuwaponya sasa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi wheelchair zenu na hizi crutches zenu si zenu. Mpe nafasi akae. Aliyemponya huyo kijana anataka kuwaponya sasa. Kila mmoja nyosha mikono yako. Bwana Yesu, nguvu zako za uponyaji zishuke hapa. Watu hawa nguvu zako zishuke kwa viungo vyao, wainuke, watembee, wakimbie, hawahitaji wheelchair wala crutches. In the name of Jesus. Kila mifupa ipokee nguvu, kila mishipa ipokee nguvu, kila kiuno na mgongo ipokee nguvu. In the name of Jesus. Kila sehemu iliyokufa ipate uhai. Kila sehemu iliyokufa ipokee uhai. In the name of Jesus. Kwa goti, kwa miguu, kwa kiuno, kwa mifupa ya mkono, wengine wako na mishipi kwa kiuno. Ninaamuru afya irudi mara moja, afya irudi mara moja, mifupa kwa mifupa. In the name of Jesus. Yesu, nguvu zirudi kwa viungo vyao masaa haya. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ardhi hii niliyoikanyaga, wanasimama na wanatembea bila chuma na wanaikanyaga. In the name of Jesus. Amuka ukanyage in the mighty name of Jesus. Inuka. Amuka unifuate. Tembeeni bila hizo vyuma. Kwenye hii ardhi ambayo nimekanyaga bila vyuma, nanyi muinuke na mtembee bila hizo vyuma. In the name of Jesus. Unaweza mpa mtu chuma yake abebe mwenyewe. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Wengine wako na mishipi imewashika kwenye viuno, zinawasaidia viuno vyenu vipone in the mighty name of Jesus Christ. Baba, naomba utoke njiani mwangu. Mtu ampe Yesu makofi mazuri, wainuke tuna watembee katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi tu. Kila mmoja simama kwa miguu yako. Ninatuma hizi nguvu za Mungu hadi kwako. Wakati wale wanainuka wanatembea na vipofu waone, wengine ndio wale Beba viti ambavyo vilikuwa vinawasaidia, wanatembea bila hizo viti. Nyosha mikono yako mbele juu. Ni kipindi cha ukombozi. Hivyo ndivyo Kristo alivyopenda watu wapone. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Bwana Yesu, nguvu zako zinishukie, nami nipone, nami nikombolewe, nami nifunguliwe. Nyosha hiyo mikono yako juu. Naenda kusema Jesus, unarudia nasema moja, unasema kwa sauti Jesus. Radi ya nguvu za Mungu ishuke mahali hapa. Kila kifungo kivunjike, kila upofu, kila uziwi, kila ububu, kila uwete. Moja, Jesus. Ya pili, Jesus. Ya nne, Jesus. Ya nne, Jesus. Bwana Yesu, nguvu zako zishuke hapa kama radi. Zile nguvu zinazoondoa wazimu, zinaondoa utasa, zinaondoa ulemavu, zinaondoa TB, zinaondoa kansa, ishuke kwenye hema, ishuke kwa uwanja huu, in the mighty name of Jesus. Nyosha hiyo mikono juu mara ya tano na ya sita na ya saba. Radi ya ukombozi ya tano, Jesus. Sita, Jesus. Watoe kwa wheelchair. Miaka mingapi watakaa hapo kwa vyuma? Watasaidiwa na nani miaka yote? Mwanadamu huchoka. Yesu, waponye, waregeshe kwa ndoa zao, waponye macho, waponye vinywa vyao, ondoa kila ugonjwa. Ya saba, nyosha tu mikono yako juu in the name of Jesus. Saba, Jesus. Out! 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 Kila roho ing'olewe na mizizi yake. Mizimu ya kwenu ipigwe itoweke. Ulemavu ng'olewe, utasa na uchawi na urogi zote zing'olewe in the mighty name of Jesus. Out! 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 Kila roho ikamate. Uchawi, ububu, uwete, ulemavu, utasa, wale wanapopona mifupa, nawe upone popote ulipo. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Wale wanapopona kule, kamera kule, wanapopona kule, na wewe upone. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Anayeponya mifupa aponye kizazi, aponye ndoa, aponye ini, aponye mapafu. Kila roho na magonjwa ing'olewe. Out! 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 Radi ya ukombozi.
Saidieni watu hao muwatoe hapo. Yesu waponye, Yesu waponye. Hawatatembea na hizo mifupa tena, na hawatatembea na hizo vyuma tena. Watembee kwa miguu yao, kiuno kifanye kazi, mifupa ipone in the name of Jesus. Kila nguvu zote za giza zing'olewe. Radi ya nguvu za Mungu ipige kila roho. Roho ya mauti ikamatwe. Out! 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 In the name of Jesus. Wazimu apone wazimu, kipofu macho yaone, bubu afungwe kinywa chake anene, kiwete atembee, mlemavu ainuke atembee. Maana Yesu Kristo alikuja hapa Arusha kwa ajili ya kuwaponya watu. In the name of Jesus, I pray, decree and set you free. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mpe Yesu makofi mazuri. Nguvu za Mungu huwa zinatembea kama upepo. Unaweza kumwona yule dada jinsi anavyotembea, na alikuja na chuma ya kumsaidia. Hicho chuma akimsaidia. Yesu alisema wakati tu wa maombi amuka. Wakati tu wa maombi amuka. Na hivyo ndivyo ulivyoamuka na umepona kwa jina la Yesu Kristo. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Sijui kwa nini mnazuianga watu. Nyinyi viongozi mko na ukatili na ubaguzi. Nisikilize tu. Hao watu mnawaona hapa wakiwa wanapona, mtawaona hivyo hivyo wakiwa ni wazima milele kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu angekuwa muongo, angeanza kudanganya kupitia kwa yule kijana ambaye alikuja hapa akiwa ni mwendawazimu. Yesu anasafisha watu wake na anawaponya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Baba, tutafanya kwa haraka.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Sawa baba. Tatizo ilikuwa nini?
Pasta, naumwa. Oh, toka nimestaafu mpaka sasa hivi ni maradhi mwili mzima inaniuma. Mgongo, miguu, uchumi wangu umekwisha.
Leo unaweza kutembea bila hii?
Naweza kutembea.
Unaweza tembea?
Naweza kutembea.
Tembea baba, umepona, nenda uishi. Tupa hizo vitu ukiona mahali pa kuzitupa. Ulikuwa unaugua nini?
Mimi tangu kuzaliwa nateseka. Tangu kuzaliwa nateseka. Nina sukari tangu nizaliwe.
Nenda ukapime. Yesu Kristo aliyekuinua amekuponya tu. Baba, ulikuwa unatembea na hizi? Nini ilifanyika?
Mimi miaka 16 leo naliua 16 natembea na hizi.
Miaka 10 na ngapi?
16 nilipata accident ya baskeli. Nigonga nyonga nikalala chini. Mpaka leo mimi ni box, yani kila kitu yangu imesambaratika.
Leo unatembea bila hii?
Bila hii nani kinywa dawa iponi.
Nenda uishi.
Amen.
Tembea. Miaka 16. Jamani, situnyoshe mikono juu tumpe Yesu makofi mazuri. Nani ameleta huyu? Please, wanaohusika idara ya damu. Nani amekuja na huyu?
Niko na mama.
Tatizo ilikuwa nini? Tatizo yako ilikuwa nini?
Mimi nina shida ya magonjwa.
No, ninaombea watu kule, siombei watu.
Watu wanaponea kule, wanashuhudia huku. Sifanye maombi hapa. Baba, tatizo ilikuwa nini?
Paralyze.
Uliparalyze.
Paralyze. Na vidonda na mgonjwa.
Unaweza tembea bila hii vizuri?
Ndio. Ndio.
Vizuri tu. Vizuri tu. Vizuri tu. Vizuri tu. Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Twende baba, hakuna kupooza. Baba, uliparalyze.
Naam. Niliparalyze.
Ukapewa hii.
Nikapewa hii.
Umetumia kwa muda gani?
Miaka 19.
Ukitumia hii unaweza tembea bila hii?
Naweza kutembea.
Tembea. Na uende uishi kwa jina la Yesu Kristo. Mtu ampe Yesu sadaka nzuri tu ya makofi. Mpe Yesu makofi tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Mimi nilikuwa na tatizo la pingili zilipishana za mgongo. Sasa na miaka 7 natembea na hii, lakini namshukuru Mungu kwa leo naona inaachia na kiuno kiachia, ni miguu kidogo, lakini najua Mungu ataniponya.
Tembea uishi mama. Barikiwa sana babangu. Chuma ni yako, unaweza enda nayo nyumbani, unaweza itupa, zote ni zako. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Mimi nimetupiwa jini, linanipiga usiku, linanipiga mchana.
Ninaomba mtu awe anahoji na ana direct, sababu huyu ananiambia mambo ya jini na anaongea kuhusu testimony please.
Halafu
No, hiyo hatuwezi kujadili saizi. Yatakana mtu akitoka pale, testimony must be confirmed. Hakuna kitu cha uongo. Testimony must be confirmed. Hiyo ndio maana natembea na nyinyi, na nyinyi mmesomea mambo ya udaktari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na magoti pamoja na nyama za kwenye mapaja na mgongo na mbavu na kiuno, lakini namshukuru Mungu nimepata neema, naona nimeweza kutembea.
Mami, uishi kwa jina la Yesu Kristo, tembea tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesumbuliwa na muda mrefu, nyonga inajisaga, nikaambiwa niende NSK. Kabla ya kwenda NSK nimekuja hapa, naendelea vizuri. Nilikuwa sitembei, natembea na fimbo.
Ulikuwa unatembea na fimbo?
Natembea na fimbo kuanzia jana, nimetoka mwenyewe barabara, nimevuka tu hapa leo, nimekuja mwenyewe kutoka pale lami mpaka hapa peke yangu.
Bila fimbo.
Bila fimbo, na jana nilishikwa mkono.
Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nilisumbuliwa na mguu kwa muda mrefu, miaka 28. Lakini jana nilitaka kuja, watoto wakanikataza. Leo nimefika tu leo saa 9 hivi. Nimeona mguu umefunguliwa. Hapa maombi nafanya yani.
Natamani uone miguu ambayo amepona. Njoo mama. Watu wangu walikuwa wamekuzuia. Hata wakuzuie uponyaji ni bure mama, umepona kwa jina la Yesu Kristo. Mtu ampe Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Nilitanguka nyonga tangu mwaka 2021. Nikafanyia operation wakaniwekea chuma. Kwa hiyo nikawa natembea na fimbo. Lakini sasa hivi najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndiyo.
Mama, tembea, nenda uishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Nimeumwa miguu ndani ya miaka 3. Bwana Yesu kaniponya.
Yesu akakuponya.
Amina.
Hii ni yako.
Ndio.
Amua kile utafanya nacho. Yesu Kristo amekuponya bure. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mtampe Yesu makofi mazuri tu. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana, Usifiwe Yesu.
Usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana.
usifiwe Bwana,
Usifiwe Yesu.
usifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana,
usifiwe Bwana,
Bwana Yesu.
usifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana, oh.
usifiwe Bwana,
Wewe Yesu wangu.
usifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana.
usifiwe Bwana,
Usifiwe Yesu. Mtu ampe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
usifiwe Bwana.
Technician, leo sound haiko sawa. Please.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na shida ya nyonga na nilikuwa siwezi kukaa, yaani nikitaka kukaa lazima ninyooshe mguu mmoja nyuma hivi, nilale na tumbo ndio nijigeuze niweze kukaa. Lakini kwa sasa hivi nimepona na sisikii tena yale maumivu na nakaa vizuri.
Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mama, hii ni ya nani?
Mimi ya kwangu ndiyo
Ya kwako? Ilikuwa ya nini?
ya kufunga kiuno. Huu ni mwaka wa tatu nikiwa hapa Arusha. Mimi natoka mpakani mwa Kenya na Tanzania, niko Loliondo. Kwa hiyo nikaletwa huku Arusha, nilikuwa natolewa nje napelekwa ndani. Walipomulika wakaona kwamba jointi moja imelika, kwa hiyo ikaachana hivi. Wakasema nifanyiwe operation niwekwe ya mpira. Nikakataa, nikasema acha tu nimuombe Mungu nibaki na zile jointi za Mungu. Nikawa nafanya mazoezi mazoezi. Nikapewa hii, nikaambiwa huruhusiwi hata siku moja kutoa. Na bado sijarudi nyumbani maana wananiambia bado. Jana nilipokuja hapa, mama alikuwa anafanya maombi. Lakini yale maombi jana ile ya mwisho uliotoa pasta, nikasikia mzigo umeondoka, nikawa mwepesi. Hata watu nilikuwa nakaa nao, nanyanyuka kusifu kidogo nakaa. Nisiwezi, mgongo inakuwa kama inausa. Saa hiyo ulipotoa maombi ile ya mwisho, nikatoa na mkanda, sisikii maumivu, nikatembea na miguu kutoka hapo wanayefahamu mpaka Sakina nyuma ya mbele ya kanisa ya Kiranyi. Ni ndio nikatoka hapa na miguu mpaka kule.
Huko ni mbali huko.
Sijalalia, ni mbali. Sasa sijalalia ile godoro ya ambao waliosema madaktari wewe nalalia, nikalalia ile godoro ya kawaida. Sijaumia na nikalala vizuri, na nikasema nije nitoe ushuhuda.
Na ukalala vizuri tu.
Nimetembea, nimefunga leo huu mkanda, sijafunga huu.
Leo umefunga mkanda mzuri.
Nimefunga huu nzuri, sijai kufunga tena. Na uwaga na pressure kila siku na meza dawa, hata dawa ziko pale kila siku, lakini jana leo nikasema simezi, sijaumwa na kichwa, sijavimba na mbavu.
Ninaomba msikatae dawa mpaka mpone.
Kwa hiyo niko vizuri sana. Kwa hiyo niko vizuri kabisa pasta.
Uko vizuri kabisa.
Yaani sijaumia kabisa.
Kabisa kabisa.
Niko na wajukuu pale wakubwa kabisa. Sijalia, sijafanya nini. Niko vizuri kabisa.
Hii ni yako, ukiamua utupe kule
Tupa kabisa, maana sina kazi nayo.
itupe mwenyewe mwenyewe tu. Haya, pita na huku, pita na huku. Tumpe Yesu makofi mazuri. Baba karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi pasta nimepona mguu miaka 7 nilikuwa nilichoma mwiba hapa hapa chini hapa. Kwa hiyo ndio mguu nikawa nasikiza kwenye TV. Sasa siku moja nikawa na imani tu, alafu nikaona kama ulikuwa unatoa usaha, yani unatoa damu unatoa usaha. Alafu nilikuwa siwezi kutembea. Yaani hata kusimama nilikuwa siwezi. Yaani nilikuwa nikipelekwa chooni nabebwa na mke wangu napelekwa kule, alafu narudishwa chooni, narudishwa kitandani nalala. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimepona.
Unatembea mwenyewe?
Natembea mwenyewe, si hapa mguu umepona.
Twende. Haleluya Hosanna. Haleluya Hosanna. Haleluya Hosanna. Haleluya Hosanna. Haleluya.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Hey, baba unacheza drum kama unapika mrenda.
Asante Pastor.
Karibu.
Habari ya leo. Mimi nilipata maana stroke na mwaka wa pili sasa hivi. Nilikuwa kutembea inanipa shida hata kidogo kutembea. Lakini sasa hivi kidogo naona natembea. Ila sasa hivi napata na tatizo moja, baba ndio na sukari. Kwa hiyo sukari na
Mtu akipona sukari anaenda anapima. Vile nimeombea watu, daktari akupime. Mimi kazi yangu daktari athibitishe. Huyu amesomea medicine, huyo wote wako hapa.
Wanaweza wakakupima. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kama tumemaliza testimony ni sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina miaka zaidi ya miaka 4, nilikuwa bila fimbo sitembei, lakini leo hii Bwana Yesu ameniponya, natembea kwa mkono, kwa miguu yangu yenyewe.
Bila fimbo unaweza tembea leo.
Naweza kutembea.
Tembea baba. Tumpe Yesu makofi mazuri. Karibu.
Pastor huyu alikuwa meza ya Bwana last week, alikuwa amelazwa kwa zile vitanda za wagonjwa Mavueni.
Meza ya Bwana wapi?
Alikuwa na shida ya ulcerative, tumbo ilikuwa imefura. And now she is okay.
Nani alikuja na yeye huko? Mnatoka wapi?
Tunatoka Simanjiro.
Ha?
Simanjiro.
Kilimanjaro?
Simanjiro kule
Ni wapi huko?
Casement.
Ulikuja naye meza ya Bwana?
Tulimleta kanisani alafu tukampeleka hospitalini ndo akaenda kutolewa maji tumboni ndo akapona. Sasa hivi anatembea mwenyewe. Tulikuwa tumemleta wakati tunamshikilia.
Anaweza tembea tu.
Sasa hivi anatembea mwenyewe, simshiki.
Mami, tuende. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, natamani mtu asije kunitazama, bali yule Kristo anayeponya hawa pia akuponye na akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Siku hizi zinaenda mbio sana. Kabla hujajua unaweza kusema mimi nilienda kwa uwanja nikamuona. Lakini natamani hata bila kunijua Yesu Kristo akufungue na akuponye. Upone katika jina la Yesu Kristo. Tunafanya kazi na watu ambao wamesomea science na wanafanya kazi kwenye mahospitali, ambulance iko pale. Every testimony must be confirmed and must be proved. Lakini katika uwanja huu kuna watu ambao wangetamani waende kwenye madhabahu, warekebishe nyumba zao na wabadilishe maisha yao. Wanatamani kumtolea Mungu. Na wengine wanatazama kwa runinga, na wengine wanatumia YouTube na Facebook. Tanzania sijafahamu. Naamini Mungu atanifungua macho zaidi jinsi mnavyompenda. Lakini ombi langu ni kwamba Mungu awalipe mara 100 kwa upendo mlio nao kwake. Sehemu ambao huwa nikienda watu hunilazimisha na kumtolea Mungu ni Tanzania. Akili zangu huwa haziko huko. Haziko kwa matoleo. Matoleo ya mtu humfungulia milango ya kwake. Anayeenda madhabahu yenye nguvu ni sawa na mtu anayeenda kubadilisha maisha ya familia yake. Unaweza ukasumbuliwa na madhabahu ya giza miaka yote. Ukipata madhabahu mazuri uyatumie, atakusaidia. Naamini kesho nitapeana nafasi kwa watu ambao washawahi kuja Mombasa na wakafunguliwa kwa madhabahu hayo. Nimepata mmoja hapa sababu najua wako wengi hapa. Wako hapa lakini unaona hiyo mikono. Wakianza kushuhudia hapa tunaweza tukachelewa. Natamani nikupe nafasi ya kumtolea Mungu. Tafakari mwenyewe. Wenda Mungu anakuongelesha kuhusu prophetic sacrifice. Wenda uko Tanzania ama uko Uganda, uko Kongo, uko Rwanda, uko Burundi. Natamani nikupe nafasi ya kumtolea Mungu. Sadaka za mtu humpatanisha na madhabahu kule ambako ameiweka. Wanaoenda kwa waganga hupeleka fedha zao kwa waganga, wanawapokonya ndoa na wanawapokonya nyota ya kazi. Je, utafanya nini ukipata madhabahu mazuri? Unaweza kuitumia? Unayemtolea Mungu?
Unaweza ukatumia nambari hizo ambazo ziko kwenye runinga, unatumia simu. Wale ambao wako mataifa ya taifa la Kenya, unaweza ukatumia the till number on your screen 9134561, 9134561. Uzao wote wa New Life, ninakushauri ukafanye hivyo. Kama nimekuzaa kiroho na ninakulea, itakusaidia. La sivyo watakushinda huko. Kuna watu wanajua hesabu ya madhabahu, watakushinda. Ingekuwa haja yangu ni fedha, ningeanza jana. Haja yangu iko kwa watu kupona hapa, lakini nafahamu watu hushindana madhabahuni, hawashindani kuongea. Si uliolewa ulikuwa na pete, mbona ukaachwa na mpango wa kando hana pete? Alienda kwa madhabahu yake akamalizana naye, akakuacha hapo na pete yako. Uko na elimu na yule mwenzako hana elimu na amepandishwa cheo na anakuongoza. Watu hushindana madhabahuni. Ukipata madhabahu mazuri yatakusaidia. Kila madhabahu uipime na nguvu ambazo zinafanya kazi hapo. Wale wako taifa la Kenya, unaweza kutumia the till number on your screen 9134561. Na ukiwa unatumia telephone numbers zetu za sacrifice ziko hapo kwa runinga +254 723 596503 or +254 703 333363 or +254 700 873451. Finally +254 702 666 222. Na wale ambao wako Tanzania wanaweza tumia hizo nambari ambazo ziko hapo. Tanzania lines ziko +255 753 005 681. Hiyo ni M-Pesa namba ya Tanzania. Tigo Pesa +255 717 583 492. Airtel Money +255 785 514 127. Na wanaomtolea Mungu online, our online platform is www.newlifeprayercenterandchurch.org/give/am. Wanaotumia benki, nambari za benki ziko hapo kwa runinga zitakusaidia. Unayemtolea Mungu, naomba tu unyoshe mikono yako juu. Bwana Yesu, nabariki watu wako, kila madhabahu, uzao watoto wake. Yule mzee ameniambia ameachana mke wake, ameoa mke mwingine ako naye. Hakujua ni madhabahu ya talaka imeanza kupiga mabinti zake hawana ndoa, vijana wake hawana ndoa, na akatamani sana avunje madhabahu ya talaka iliyosababisha mke wake akamkataa, akamtupa jela. Anapokutolea akombolewe kindoa na watoto wake waolewe wote. Yesu, wengine wanapambana na madhabahu ya mauti, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya talaka, madhabahu ya uchawi. Anapokutolea hata ya utasa ivunjike. Madhabahu hujengwa na sacrifice, madhabahu huvunjwa na sacrifice. Wanapokutolea wabarikiwe wote. Yeyote anayekutolea kwenye madhabahu haya siku ya leo abarikiwe kwenye madhabahu haya. In Jesus mighty name we pray and believe. Amen. God bless you so much. Unaweza tukawapa zile vitambara hapa. Unaweza ukatoka huko ukaja ukamtolea Mungu tu hapa kwa haraka. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Yesu wangu,
sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Yesu wangu,
usifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Yesu wangu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Yesu wangu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Oh, Baba, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
Yesu wangu, oh. Usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, oh, Adonai, usifiwe Bwana,
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
Immanueli, usifiwe Yesu, oh, usifiwe Bwana,
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
usifiwe Bwana,
usifiwe Bwana,
Yesu wangu, usifiwe Bwana,
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
usifiwe Yesu, oh, usifiwe Bwana Baba, usifiwe, oh, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana wangu, usifiwe Yesu,
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana,
usifiwe Adonai, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu.
usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa zetu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Yesu wangu, oh. E Baba, e Baba, Adonai, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Yeah. Mungu wetu mwenye nguvu, twashuhudia miujiza yako Yesu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hey, Yesu. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa zetu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh! Jina lako lina nguvu, Yesu wangu, pokea sifa zangu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hey, Yesu wangu, e Baba,
Pokea sifa.
e Yesu,
Pokea sifa.
e Baba,
Pokea sifa.
e Yesu,
Pokea sifa.
mwenye nguvu tele, wewe Yesu wangu, mwenye nguvu tele, wewe Yesu,
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
e Baba,
Pokea sifa.
e Yesu.
Pokea sifa.
Oh! Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.